Kinyume na sheria, afadhali aanze kufunganya mapema.
Tukisalia kule pwani ila kaunti ya Kilifi ni kwamba siku moja baada ya aliyekuwa waziri mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini Aisha Jumwa kutangaza kukihama chama tawala cha UDA, kiongozi huyo amefanya mashauriano na gavana wa Siaya James Orengo ambaye pia ni mmoja wa viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi. Akizungumza baada tu ya mkutano huo, Jumwa amesema yupo tayari kufanya mazungumzo na viongozi wenye maoni sawa na yake kwa manufaa ya watu wa Kilifi na pwani kwa ujumla. Kiongozi huyo ambaye hakuweka wazi kujiunga rasmi na vuguvugu hilo amesema bado anaendelea tu na mashauriano na wafuasi wake kuamua mwelekeo wa kisiasa atakaochukua. Kwa upande wake, Gavana Orengo amesema kikao hicho ilikuwa fursa nzuri ya kukutana na kiongozi huyo baada ya kuasi chama cha UDA hapo jana ili kuweka mikakati ya kuzunguka naye Kenya nzima katika kukomboa taifa. Orengo amemtaja Jumwa kwa mfuasi mkubwa wa marehemu Raila Odinga wakati wa uhai wake, akimpongeza kwa ujasiri wake na kuonyesha aliyoonyesha wakati Raila akipitia maadhila hayo.
Mimi sasa niko tayari kuzungumza na wale ambao ni like minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kilifi Coast and the country at large. So this morning I have received Mheshimiwa His Excellency the Governor of Siaya and his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeyaweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri.
To be united so that we can deal with this problem once and for all. I want to say that we don't need you just in the coast. We need you all over the Republic because you're a national icon. I know you in the campaigns in any part of the country.